Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimewakusanyia watu ambao wamekuwa wakihusika na masuala ya michezo zaidi nchini Tanzania, lakini pia hata wale ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania. Leo mi naomba nikusogeze karibu na Salim Kikeke, Bongo Zozo, bila kumsahau pia Maulidi wa Kitenge. Wao wote wameweza kufika eneo ambapo panafahamika kama River Park, sehemu ambapo mechi baina ya Aston Villa pamoja na Leicester City ilikuwa imepigwa. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wao wako wanazungumzia mchuano huu.
Bwana Kikeke, unaonaje mchezo wa Samatta leo?
Sio mbaya sana alipoingia, kusema kweli. Tunafahamu ametoka kwenye ligi tofauti, amekuja kwenye ligi tofauti, ligi ya England na mikiki mikiki. Tumeona kuna nafasi kama mbili za wazi hizi ambazo zilisogelea sana, angekuwa amezoea angeweza kufunga. Lakini unaweza kukubali kwamba ni ugeni. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kwamba ametoka ndio goli la kusawazisha limefungwa. Kwa hiyo uzuri alikuwa anawaweka mabeki pale Soyuncu pamoja na yule beki mwingine wa katikati pale Johnny Evans akiwa bana vizuri, lakini alipotoka ndo akapata nafasi. Sasa hivi ma wing back unaona wanapanda na kumwaga maji na kuleta mashambulio, lakini kusema kweli kwa mwanzo mechi yake kwanza sio mbaya kabisa.
Asante sana kwa mawazo ya Salim Kikeke hapa Villa Park. Bongo Zozo fujo sio miza.
Kabisa.
Jomo hapa. Maulid Kitenge.
Ndio.
Tena hapa nje ya Villa Park. Tayari kabisa kuangalia game ya Samatta.
Bana, tayari kabisa bwana.
Game ya kwanza kabisa.
Bana,
Unaionaje?
Popa leo anatutoa kimasomaso.
Sawa sawa.
Popa leo anaingia kambani leo. Naamini hivyo.
Tuko pamoja basi, tutakuwa tunakuletea update kutoka ndani hapa. Pamoja sana.
Kabisa.
Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. Samatta anataka kuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, Samatta, Samatta. I've lost my voice there. Okay.
Imani yangu ni kwamba tayari umetazama kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na hawa wote watatu, Salim Kikeke Mtanzania ambaye anaishi nchini Tanzania, lakini bila kumsahau pia Bongo Zozo ambaye anaishi huko nchini Uingereza, pamoja pia bila kumsahau moja kati ya watangazaji maarufu zaidi nchini Uingereza akitangazia moja kati ya vituo vikubwa zaidi duniani, namzungumzia Salim wa Kikeke.
Bwana Kikeke, unaonaje mchezo wa Samatta leo?
Sio mbaya sana alipoingia, kusema kweli. Tunafahamu ametoka kwenye ligi tofauti, amekuja kwenye ligi tofauti, ligi ya England na mikiki mikiki. Tumeona kuna nafasi kama mbili za wazi hizi ambazo zilisogelea sana, angekuwa amezoea angeweza kufunga. Lakini unaweza kukubali kwamba ni ugeni. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kwamba ametoka ndio goli la kusawazisha limefungwa. Kwa hiyo uzuri alikuwa anawaweka mabeki pale Soyuncu pamoja na yule beki mwingine wa katikati pale Johnny Evans akiwa bana vizuri, lakini alipotoka ndo akapata nafasi. Sasa hivi ma wing back unaona wanapanda na kumwaga maji na kuleta mashambulio, lakini kusema kweli kwa mwanzo mechi yake kwanza sio mbaya kabisa.
Asante sana kwa mawazo ya Salim Kikeke hapa Villa Park. Bongo Zozo fujo sio miza.
Jomo hapa. Maulid Kitenge.
Ndio.
Tana hapa nje ya Villa Park. Tayari kabisa kuangalia game ya Samatta.
Bana tayari kabisa bwana.
Game ya kwanza kabisa.
Bana
Unaionaje?
Popa leo anatutoa kimasomaso.
Sawa sawa.
Popa leo anaingia kambani leo. Naamini hivyo.
Tuko pamoja basi, tutakuwa tunakuletea update kutoka ndani hapa. Pamoja sana.
Kabisa.
Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. Samatta atakuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, Samatta, Samatta. I've lost my voice there. Okay.
Bwana, ni kama ambavyo umejionea, Watanzania hawahitaji maneno. Watanzania wanahitaji bao tu. Na moja ya vitu ambavyo vimejitokeza ambavyo inabidi nije niwaambie tu namna ambavyo hali halisi ipo. Tanzania watu wamekusanyana kwenye vibanda umiza, wanatazama mechi na michuano namna ambavyo inaendelea, lakini watu wote wamekasirishwa sana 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 na kile ambacho kimejitokeza mara baada ya watu kusema kwamba eti unaambiwa Mbwana Samatta alikuwa hapewi pasi ambazo zinastahiki, lakini pia namna ambavyo alikuwa anachezeshwa ni kwa namna ambavyo watu walikuwa hawampi ule uhalisia ambao alikuwa anastahiki kuweza kuwa nao. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao usiku huu wa manane kwa nchini Tanzania bado hawajalala, wanabishana, wanazungumza namna ambavyo mechi ilikuwa, kila mmoja akijaribu kujitetea, lakini pia kila mmoja akijaribu kutoa hisia zake binafsi za kile ambacho anaona kimejitokeza kwenye mchuano huu wa mechi baina ya hizi timu zote mbili. Nazungumzia Aston Villa vs Leicester City. Moja ya vitu ambavyo mimi personally ninahitaji ni wainform na muendelee kutune in na kuangalia namna ambavyo vitakuwa vinaendelea ni kile ambacho watu watakizungumza mchana wa leo, kwa sababu ni lazima nitafute exclusive interview kwa ajili wenu, yani kwa ajili ya nyie ambao mmekuwa mkitune in. Msikie namna gani ambavyo watu watafunguka, wanazungumziaje mchuano mzima ambao umeendelea kule nchini Uingereza, lakini pia ni jambo gani ambalo kwa upande wao hawajaweza kulipenda kwa namna moja ama nyingine. Still bado tutaendelea kutune in kupitia hapa ndani ya HB TV, muangalie ni kwa namna gani ambavyo watu wanaendelea kujipatia updates, lakini pia namna ambavyo habari zitakuwa zinaendelea kujitokeza duniani kote. Nikusihi tu hakikisha umetune in, hakikisha umesubscribe, hakikisha unaendelea kutufuatilia HB Media kwa sababu ni sehemu pekee ambayo itakupatia kila habari ambayo unastahiki kuisikia masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. Like this way.
Bwana Kikeke, unaonaje mchezo wa Samatta leo?
Sio mbaya sana alipoingia, kusema kweli tunafahamu ametoka kwenye ligi tofauti, amekuja kwenye ligi tofauti, ligi ya England na mikiki mikiki. Tumeona kuna nafasi kama mbili za wazi hizi ambazo zilisogelea sana, angekuwa amezoea angeweza kufunga. Lakini unaweza kukubali kwamba ni ugeni. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kwamba ametoka ndio goli la kusawazisha limefungwa. Kwa hiyo uzuri alikuwa anawaweka mabeki pale Soyuncu pamoja na yule beki mwingine wa katikati pale Johnny Evans akiwa bana vizuri, lakini alipotoka ndo akapata nafasi. Sasa hivi ma wingback unaona wanapanda na kumwaga maji na kuleta mashambulio, lakini kusema kweli kwa mwanzo mechi yake kwanza sio mbaya kabisa.
Asante sana kwa mawazo ya Salim Kikeke hapa Villa Park. Bongo Zozo fujo sio miza.
Jomo hapa.
Maulid Kitenge, kutana hapa nje ya Villa Park.
Ndio.
Tayari kabisa kuangalia game ya Samatta, game ya kwanza kabisa.
Bana tayari kabisa bwana. Bana
Unaionaje?
Popa leo anatutoa kimasomaso.
Sawa sawa.
Popa leo anaingia kambani leo. Naamini hivyo.
Tuko pamoja basi, tutakuwa tunakuletea update kutoka ndani hapa. Pamoja sana.
Kabisa.
Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. Samatta atakuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka, tunataka bao, tunataka, tunataka bao, tunataka, tunataka bao, tunataka, tunataka bao, Samatta, Samatta.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.